Ebana, kwa nyepesi nyepesi zilizotufikia za ndani kabisa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Jackline Wolper kuwa mjamzito tena. Hii inaitwa kata mti panda mti. Juzi tu hapa mtoto wake ametoka kutimiza mwaka mmoja, na katika harakati za mtoto wake kutimiza mwaka mmoja ndipo ilipogundulika kwamba Jackline Wolper yuko na ujauzito tena wa mtoto mwingine, yani tuseme ana mimba nyingine, okay, kwa Kiswahili chepesi kabisa, jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana kusema la, ni kwa nini sasa, mbona unafanya vitu hivyo wewe? Bana, kwani hakuna uzazi wa mpango? Licha ya uzazi wa mpango, kwa nini unabeba mimba nyingine ilhali bado haujaolewa? Hiyo pete ya ndoa tu wewe ndo inakuweza kukuaminisha kiasi hiko kwamba huyo ndiye mume wako na kuweza kujirahisisha kumzalia mwana mtoto mwingine ama mwana mwingine. Hayo ni taarifa ambazo tumezipata kutoka kwenye vyanzo vya habari makinika kabisa, nami nikaona isiwe shida nikusogezee hapa na nikuwekee pia zile picha ambazo hata ukienda kwenye Instagram page ya Rich Mitindo pamoja na yeye mwenyewe Jackline Wolper za siku hiyo ya ubatizo wa mtoto wake, lakini pia katika harakati za kutimiza mwaka mmoja. Yes, kuna hizo picha ambazo zinaonyesha ni kama ana katumbo fulani hivi, yani kama katumbo kake kametuna tuna. Sio kitambi cha kushiba, hapana, yani ni kwamba tu ni kama limejaa tena ujazo mwingine. Sasa ni topic ambayo imejadiliwa kupitia kipindi cha Mashamsham kwamba kuna uwezekano wa yeye kuwa mjamzito tena, na Juma Lokole ndiye aliyetupa hiyo habari huku akisema kwamba amezungumza na boyfriend ama mchumba wa Wolper ambaye ni Rich Mitindo na kumthibitishia hizo taarifa kwamba ni mjamzito, lakini ujauzito wake wa sasa hivi sio ule ambao wa kipindi kile. Unafahamu Jackline Wolper moja kati ya watu mashuhuri ambao hata leo hii ikitokea tuzo za watu ambao walificha ujauzito kweli kweli bila hata mtu kuhisi, basi ni Jackline Wolper. Ujauzito wake uliopita hatukuweza kuhisi wala kuona chochote mpaka siku aliyojifungua. Unaona, ndo akaanza kutupostia hata zile za baby shower, akaanza kutupostia nini. Yani ilikuwa yani kabisa kabisa watu hatujui kabisa kama ni mjamzito, kwa sababu hata posti ambazo alikuwa akiziachia kwa kipindi kile zilikuwa ni huenda ni alizipiga muda mrefu kabla ya ujauzito na akaplani kabisa kwamba ataziachia kipindi ambacho anajua kabisa kuna kipindi nitakuwa katika wakati fulani hivi ambao sitoweza kujiposti mimi kwa sababu sitaki watu wajue hali niliyokuwa nayo. Kwa kweli ilikuwa ni surprise, lakini ni jambo zuri sana. Kuna kitu ambacho amekifundisha kwa watu wengi sana kwamba unajua mimba si jambo la kila mmoja aweze kujua, kwa sababu kila mmoja ana maneno yake. Afu ukizingatia Wolper kwenye swala la kupata mtoto lilikuwa ni la muda mrefu sana, ilikuwa ni kiula chake cha muda mrefu mno. Kwa hiyo hata ilipotokea hiyo basi akaona okay, sitaki maneno ya watu, sitaki vidole vya watu, bora nikae zangu kimya mpaka mtoto atakapozaliwa. Kwa hiyo issue ambayo imetokea sasa hivi, Rich Mitindo ambaye ni boyfriend wake ama baba wa mtoto wa Wolper amemwambia Juma Lokole kwamba ya sasa hivi haitokuwa kificho, yani Rihanna akasoma. Unafahamu Rihanna ni mjamzito na ujauzito wake anaufanya kama drama fulani hivi ama kivutio fulani hivi, kwamba hata kama akivaa nguo ni lazima tu tumbo tutaliona. Yani ana nguo zake special kabisa, yani mimba sio ya kificho, anajionea ni ufahari kabisa. Sasa unaficha nini? Kwa unakuwa inaonekana kila kitu kabisa. Na hivi karibuni anaweza kaenda kujifungua kwa sababu katumbo kake tunakaona namna ambavyo kanazidi kuamba ama kanazidi kukua. Kwa hiyo Rich Mitindo anatuambia mimba ya sasa hivi ya Wolper si ile ya kipindi kile kwamba alikuwa anaficha sana. Sasa hivi Rihanna akasome. Lakini sasa watu wanakuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini bana, ni kwa nini amefanya hivi kwamba mtoto mwaka mmoja alafu huku ujauzito mwingine. Na hapo ni kabla ya mtoto kutimiza mwaka mmoja, kwa sababu unafahamu Rich, I mean huyu P, mtoto P, hata hilo jina la P lenyewe alizaliwa mwaka jana kwenye mwezi wa 4, miezi ya Pasaka Pasaka hivi kitu kama hiko, ndo aliweza kuzaliwa mtoto, ndio maana akapewa jina la Pascali, na husiana na mambo ya Pasaka Pasaka hivi. Kwa ametimiza mwaka mmoja na hatujajua hiyo mimba ya Wolper ni ya muda gani, huenda ni miezi mitatu au mingapi mpaka kuja kuonekana onekana hivyo, kwa sababu katumbo kanaonekana onekana, afu hata Wolper mwenyewe ameshaanza kunenepa nenepa, japokuwa ni mtu wa kuvaa manguo makubwa makubwa mostly, lakini ni mtu ambaye unamuona kabisa hata ana muonekano fulani hivi, kimuonekano yani kabadilika badilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi sana wamelitafsiri na kuona kwamba hapa kuna namna, na vile vile tayari kuna watu ambao wameshaanza kuhisi kwa kitu kutokana na zile picha ambazo aliziachia Jumapili ama Jumatatu ya Pasaka, kitu kama hiko. Ukienda kwenye upande wa posti ambazo aliziachia Rich Mitindo, Siku tatu zilizopita, nazungumzia Jumatatu sasa ya Pasaka. Huyu hapa alicomment akasema mdogo wake P kama anamuona, hongereni sana wapendwa. Kwa hapa kuna replies nyingi sana, wakasema hata mimi namuona. Huyu mwingine akasema nilijua macho yangu. Huyu anasema tumuombee mama P wetu na issue nyingine kama hizo, yani kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumfunika na huo ujauzito wake mwingine. Kwa wengine wanasema pia nilijua macho yangu tu ndo yameona vibaya. Kwa wanasema mdogo wake P kama anamuona, kwa maana kwamba ni kama Wolper design fulani hivi anatarajia kutuletea katoto kengine. Na huyu mtoto akiwa na mwezi mmoja tu, lakini sio shida kwa sababu tumepata kuwaona watu wengi sana, hata kama mtoto hajafikisha mwezi, I mean hata kama mtoto hajafikisha mwaka, mtoto ana miezi mingapi tu tayari kashapatiwa mdogo wake. Wengine wanasema labda ni kwa sababu Wolper amepata shida sana katika kupata mtoto, na tumeona kabisa katika mahusiano yake mengine yaliyopita na umri ambao yuko nao yeye Wolper, sio kwamba alikuwa hataki kujifungua kipindi kile, sema tu huenda huo uwezo hakuwa nao, na ndio maana hata kipindi kile anajifungua yule mtoto, kuna comment ambayo Wema Sepetu alicomment, yeye Wolper akamwambia mami, endelea kuomba, kwa sababu hata yeye pia haikuwa rahisi. Anaamini kwamba Mwenyezi Mungu anajibu na yeye hawai wala hachelewi, ana muda wake kabisa. Kwa kutokana na ile jibu ambalo alimpatia Wema Sepetu, tunaona kabisa kwamba hata yeye pia hilo swala alihaso, lakini ameweza kukutana na Rich Mitindo, basi hata damu pia zimeweza kuendana na kuweza kuproduce mtoto. Kwa akaona isi hapa nisiweze kupoteza muda, lazima nirekebishe haraka sana niweze kuwa na mtoto mwingine, na ndio hivyo sasa. Yani kwamba huyo pia yuko na miaka hiyo tayari amebeba ujauzito mwingine, labda kwa kweli ilikuwa ni shauku yake. Kuna wengine wanapenda wazae then wakija kupumzika basi wanapumzika, sio kwamba mtu unakaa baada ya muda fulani miaka mitatu mingapi unakuja tena kushika mimba. Hapana, wengine wanapenda kwamba wanazaa then wakipumzika basi wanapumzika. Kwa hiyo pengine ndio uzazi ambao ameuplani kuwa nao yeye Jackline Wolper. Kwa sasa hivi ni mjamzito tena, najua utashangaa wewe, lakini ni jambo la kawaida tu. Yes, kwa sababu si yeye peke yake. Mwana mwingine ana miezi 8 tayari ana mdogo wake, miezi 9 na mdogo wake, mwaka mmoja tayari ana wadogo zake hata wawili au wangapi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ni maamuzi tu ya mtu, lakini pia kuzingatia na historia yake mwenyewe Jackline Wolper. Lakini kwa wengine imekuwa ni kitu cha kushangaza, huku wengine wakisema hakuna shida. Yes, hakuna shida kabisa, japokuwa wengine wanasema hapana, kuna shida. Kwa nini ujirahisishe hivyo? Umezalishwa mtoto wa kwanza, umevalishwa pete, kwamba unaamini kwamba ukizalishwa na mtoto wa pili ndio utafungishwa ndoa, ndoa itafungwa ama ni vipi? Huku ni kujirahisisha wadada, unaona, yani kwamba tuwe na vile kwamba nimekupa mtoto mmoja umenivesha pete nioe, basi tusizaezae tu hivi, kwamba sasa hapo tena ndio kwa sio kufunga ndoa, ni kubariki ndoa, kwa sababu tayari mnaishi pamoja na mnalea watoto. Anyway, achilia comment yako wewe katika hili swala la Wolper kuwa mjamzito tena ikiwa tayari ana mtoto mmoja kwako, I mean ana mtoto wa mwaka mmoja kwako, umelitazamaje? Je, ni sawa ama si sawa? Dropisha comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe. Nikutakia.